Yanga yaiwekea mtego TP Mazembe. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa wapinzani wao kwenye kombe la shirikisho Afrika TP Mazembe wataacha pointi watakapokutana uwanjani, kwani kuna mipango tayari wameshaiweka. Yanga inatarajiwa kumenyana na TP Mazembe Februari 19 mwaka huu kwenye mchezo wa pili wa kundi D katika michuano hiyo. Akizungumza na Sport Extra, Ally Kamwe alisema kupoteza mchezo wa kwanza hakuna maana hawana uwezo, bali ni makosa aliyafanya, hivyo atafanyia kazi makosa hayo. Na nukuu alichokizungumza, kukosea mchezo uliopita haina maana kwamba kazi imekwisha na mchezo ujao tutakosea. Hapana, tunajipanga kwa ajili ya kupata pointi dhidi ya TP Mazembe. Ukweli ni kwamba wapinzani wetu tunawaheshimu, hilo lipo wazi kabisa, lakini tupo nyumbani na mashabiki wanapenda kuona matokeo yakipatikana. Hilo ndilo jambo kubwa ambalo kila Mtanzania anapenda kuona linatokea, alisema Ally Kamwe. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.
Yannick Bangala aipiga mkwara TP Mazembe. Kiraka wa Yanga Yannick Bangala amesema wanafahamu kuwa mchezo wao dhidi ya TP Mazembe utakuwa na upinzani mkubwa, lakini watahakikisha wanapambana ili kupata matokeo ya ushindi wakiwa nyumbani. Bangala ambaye amewahi kukipiga AS Vita ya DR Congo anawafahamu vyema TP Mazembe, jambo ambalo ni faida kubwa kwa Yanga kuelekea katika mchezo huo. Jumapili hii Yanga watawalika TP Mazembe kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ukiwa ni mchezo wa pili wa kundi D la michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Akizungumza na Sports Extra, Bangala mwenye uwezo wa kucheza beki wa kati na kiungo mkabaji alisema, na nukuu maneno yake, TP Mazembe tunawafahamu na wao wanatufahamu sisi wachezaji wa Kongo, hivyo itakuwa mechi nzuri na yenye ushindani mkubwa. Kwetu tunachojiandaa nacho ni kuhakikisha tunashinda kwa kuwa ndiyo mchezo wa kwanza nyumbani. Tunatakiwa kushinda ili tutengeneze mazingira ya kwenda robo fainali, alisema Yannick Bangala. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.